Usimamizi mbaya wa matumizi ya fedha ni sababu kubwa biashara yako kufilisika. Ni mwendelezo wa video zinazotolewa na Tan Business Channel. Tafiti zilizokwisha fanyika zinaeleza kuwa idadi kubwa ya biashara mpya hufilisika ndani ya miaka 5 tangu kuanzishwa. Lakini pia 82% ya biashara mpya zinafilisika kwa sababu ya usimamizi mbaya wa fedha za biashara. Usimamizi mbaya wa fedha hutokana na kutokuwa na taratibu za kutengeneza mtiririko wa fedha za biashara. Vile vile, sababu nyingine ni wahusika kutofahamu umuhimu wa kutunza taarifa za mtiririko wa fedha wa biashara. Sasa basi, mjasiriamali unafahamu vipi kama biashara yako ina matatizo ya kuishiwa fedha? Dalili ya muhimu kufahamu kama biashara yako ina matatizo ya kifedha ni pale inapotokea kuwa matumizi ya fedha za biashara yako ni makubwa kuliko mapato ya fedha ya biashara. Video hii inaeleza jinsi ya kupata ufumbuzi wakati biashara yako inakabiliwa na tatizo la kuishiwa fedha. Tunakuomba subscribe huduma zetu za video zinazotolewa kila siku. Kuongeza mauzo sio ufumbuzi wa biashara kuishiwa fedha. Kuna baadhi ya wajasiriamali wanadhani ufumbuzi wa biashara kuishiwa fedha ni kuongeza mauzo ya bidhaa au kutoa huduma zaidi. Kuongeza mauzo huhitaji fedha zaidi kwa ajili ya kununua bidhaa za kuuza. Kwa hiyo huu sio uamuzi mzuri na unaweza kuchochea biashara yako kuishiwa fedha zaidi na kufilisika haraka. Sasa basi, kitu gani kifanyike badala ya kuongeza mauzo? Kuna mambo matatu yanaweza kufanyika kupunguza tishio la biashara kuishiwa fedha kama ifuatavyo. Namba 1, panga matumizi ya biashara yako. Ni vizuri kufahamu kiasi cha matumizi yako ya fedha na sehemu gani ya biashara fedha inatumika. Hivyo unatakiwa kugawa matumizi ya biashara yako katika mafungu yafuatayo. 1. Fedha za kununua bidhaa. 2. Fedha za kuendesha biashara. 3. Fedha za kununua vifaa vya vyombo. Na 4. Fedha za kulipa madeni. Tafakari kama kila fungu la matumizi linatengewa kiasi sahihi cha fedha. Namba 2, fahamu viwango vya matumizi ya fedha vinavyokubalika. Ni muhimu kufahamu viwango vya mafungu ya matumizi vinavyokubalika katika soko la biashara. Hakikisha viwango vyako vya matumizi sio zaidi ya vile vya washindani wako wa biashara. Namba 3, kuwa mwangalifu kwa kila fedha unayotumia. Wakati wa kuanzisha biashara mpya huwa kunakuwa na msukumo wa kutaka mambo mengi kwa wakati mmoja. Hali hii husababisha matumizi makubwa ya fedha. Kumbuka kuwa kila shilingi unayotumia inapunguza uwezo wako wa kupata faida. Kwa hiyo unashauriwa uwe makini kwenye matumizi yako ya fedha siku za mwanzo wa biashara. Sasa hebu tuangalie jambo la muhimu la kuzingatia. Mafanikio ya kuzuia biashara kuishiwa fedha yatapatikana iwapo utakuwa na utaratibu wa kufanya makisio ya biashara yako na kutengeneza plani ya biashara. Unapokuwa umetengeneza plani, inakuwa rahisi kudhibiti matumizi ya biashara. Ukiwa na plani utafahamu: 1. Wakati gani fedha inahitajika; 2. Fungu lipi la matumizi linahitaji fedha; na 3. Kiasi cha fedha kinachohitajika na kila kifungu cha matumizi. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi usimamizi mbaya wa fedha unavyosababisha biashara kufilisika. Kama wewe unamiliki biashara, tueleze jinsi unavyosimamia matumizi ya fedha ya biashara yako. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel.
Asante na karibu tena.